Huyo huku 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 kaingia ndani. Nini jamani? Ha, katoka najipanga. Huyo huyo jamani, namuita mpaka huko. Jamani wewe rudi. Unaenda wapi? Anijibu, hajaniangalia, hajanijibu, hajanifanya chochote.
Kwa kama wanapanga.
Mwenyezi Mungu msaidie mume wangu, hata sijui kaenda kumbwa na nini. Nafunga mlango.
Wewe kuna nini mume wangu?
Wewe shemeji.
Ukwete na mlango.
Wapi alipoingia? Kenya. Wala Rashidi, fungua mlango. Fungua mlango wewe mbwa wewe. Fungua mlango.
Sifungui.
Mbwa wewe.
Mbwa mwenyewe.
Uko wapi sasa? Rashidi, usifuatilie nyendo zangu nakwambia.
Yakubu, tusifuatiliane Yakubu. Yakubu, tusifuatiliane.
Wewe mbwa wewe. Rashidi, yani nikipata shingo yako Rashidi mimi nakuchinja kia Mungu nakwambia. Toka tafadhali, naomba shingo tu. Mjinga wewe. Wewe bwana usilete utani mjinga wewe. Mbwa wewe.
Wewe unifai kitu chochote, mimi unifai kitu chochote nakwambia.
Ipo siku yako. Ipo siku yako wewe. Mjinga. Ipo siku yako nakwambia. Wewe Rashidi wewe. Rashidi!
Yakubu.
Njoo mtu.
Mtu katoka wapi?
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
Sasa we Yakubu umeua wewe.
Hebu subiri, acha mambo ya kitoto bwana. Hebu tumsaidie kwanza huyu.
Sasa huyu mzima huyu.
Mbona anahema? Hebu tumsaidie, tumpe msaada. Hivi ilikuwaje kweli? Eh? Unaenda kwenye mto kama ule. Eh? Mto ule watu wengi sisi wenyewe tunauogopa. Ule mto ni kwa ajili ya kwenda kunyweshea maji ng'ombe tu. Eh? Unakuja pale ungeenda kufa bure. Kwa nini unafanya maamuzi kama hayo? Ungekuja kufa dadangu.
Kiukweli kakaangu, kuna mambo ambayo mimi yananisibu ambayo yamepelekea mimi kuwa pale.
Mambo gani alokusibu wewe?
Mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nampenda sana. Mwisho wa siku nimemfumania na mwanamke mwingine. Na mimi ndio maana nikaamua kuchukua uamuzi ule kwa sababu siwezi kuishi bila yeye kiukweli.
Kwa hiyo unataka kujiua kwa sababu ya mwanaume? Usifanye hivyo. Haya, leo hii ungekufa wewe. Sawa? Yeye umemwacha na mwanamke mwingine anakula starehe, wewe umekufa. Ndio umepata faida gani? Mbona wanaume, sawa bwana, ambao hawana wanawake wako wengi? Mbona tupo sisi? Jamani, usifanye maamuzi ya ajabu. Sawa?
Nataka nikwambie kitu dadangu. Usifanye hivyo, utakuwa unakosea sana, sawa?
Nakuuliza wewe una akili sawa sawa?
Samahani mume wangu, nilikuwa sijakuona.
Nakuuliza una akili sawa sawa?
Nilikuwa sijakuona.
Hivi wewe hujaniona mimi hapa nimekaa? Nakuuliza wewe hujaniona mimi nimekaa hapa? Hujui mimi nawaza nini? Unakuja unabwaga tu. Wewe hujaniona hapa mimi? Naongea na wewe mbwa, una akili mbwa wewe?
Nisamehe mume wangu.
Naongea mbwa wewe, una akili wewe mbwa? Naongea na wewe, una akili wewe mbwa? Yaani nimekaa unabwaga tu mzigo wa kuni, una adabu kweli wewe? Eh? Anatoka. Toka. Mtu umekaa una mawazo, unabwaga bwaga tu mzigo. Mbavu wewe. Jinga kabisa. Nakaa kwenye nyumba yako mwenyewe. Shek, una adabu kweli. Mbavu kabisa wewe. Piga. Piga kwa lipo. Mimi nimekaa unanishtua shtua. Tena.
Unampenda kwa dhati vipi usije ukampotezea binti watu malengo yake?
Sasa wewe utampa nini huyu wewe?
Rashidi, usitafute makubwa, usitafute makubwa bwana.
Sikiza nikwambie kitu kwanza, huyu haendani na wewe.
Asubiri kwanza, usitafute makubwa bwana.
Cheki toka juu mpaka chini, hauna kitu cha kumpa wewe.
Mimi ninacho cha kumpa huyu.
Hebu sikilizeni kwanza. Wote mna uhakika kwamba mnanipenda mimi, si ndio?
Ni mimi hapa nakupenda.
Mimi ndo nakupenda kwa dhati na sio huyu.
Mimi hapa nakupenda.
Mimi na haki ya Mungu tena.
Mimi nakupenda kweli.
Basi sikilizeni niwaambie.
Hebu punguza kwanza.
Huwezi kuamini mke wangu, haki ya Mungu, huwezi kuamini kabisa ni kitu kilichotokea, huwezi kuamini mke wangu.
Kuna nini?
Yaani mke wangu, kwa kweli naomba unisamehe kwanza. Kwa yote mke wangu nilokufanyia, naomba unisamehe kabisa mke wangu.
Mambo gani?
Mimi unavyoniona nilitaka nikusaliti wewe. Nilitaka nitembee na mwanamke mwingine, lakini kilichonitokea mimi, yule mwanamke kiumbe cha ajabu kimenitokea mimi mke wangu.
Ila mume wangu acha hayo ya kukute. Ni kwa ajili kila kitu ninachokuambia mume wangu unielewi. Mrudie Mola wako, kwa nini hutaki?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe mke wangu. Nimemuona kabisa mtu kaja, nimemuona kwa macho yangu hivi, nimemuona.
Sasa design gani? Yuko wapi? Mbona mimi simuoni?
Huyo hapo mtu mke wangu.
Mbona mimi simuoni?
Nimeona kitu.
Hebu kwanza tulia kwanza, tulia kwanza, niambie. Au sio unaona kitu gani? Mimi sioni chochote, unaona kitu gani?
Mgango, mimi nimeona.
Umeona nini?
Sawa.
Mimi niko sawa ndugu yangu.
Subiri kwanza, tuliza pressure. Sawa. Tutafakari tujue hili swala tunafanyaje. Hili tatizo ni kubwa.
Mshikaji wangu tunafanyaje haya mambo, tunafanyaje mshikaji wangu?
Ndio subiri sasa tujue tunafanya nini, ataisha tu.
Kitu gani? Mwenyewe kashanganyikiwa mara mbio, eh? Na mimi ndo nafuata nyuma kumtafuta.
Ndio hayo hayo alonikuta mimi shoga yangu.
Umeona?
Mume wangu sijui hata nitampatia wapi jamani.
Mume wako naye kachanganyikiwa hivyo hivyo. Ah, mimi hata sijui cha kufanya jamani.
Jamani mume wangu mimi.
Sasa shoga yako nayo ukilia, fanya kitu gani? Twende tukafanye kuwatafuta huko. Ah, sasa kulia tutafanyaje? Inabidi tutafute. Sasa wewe. Wewe mume wako wewe. Wewe mume wako.
Sasa mnakimbia nini tena? Yaani kwa hiyo hamjatuona au?
Nikuulize wewe vipi unahangaika matangu asubuhi mimi sikuoni.
Naomba mke wangu nisamehe sana kwa kweli.
Umefanya nini kwanza?
No, nisikilize.
Hapo ulikuwepo wapi jamani?
Naomba unisamehe.
Mke wangu ama amenichanganyikiwa.
Yote niliyokufanyia mke wangu.
Kitu gani kinachokuchanganya wewe?
Mambo gani?
Kweli nimemkosea sana mume wangu.
Niache.
Mbona nakuona mimi mume wangu?
Mambo gani?
Naomba unisamehe.
Mke wangu tutazungumza nyumbani.
Tutazungumza nyumbani ila naomba tu unisamehe mke wangu.
Uko sawa lakini?
Tutazungumza nyumbani mke wangu, twende.
Nimekukosea sana kwa kweli.
Naomba uniruhusu kwa Mwenyezi Mungu kijana wangu.
Ila naomba unisamehe. Najua Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa sijui nilitendalo.
Tazama hali ya mume wangu inazidi kuwa mbaya siku hadi siku nyingine. Ila ninachokuomba kitu kimoja tu. Naomba uende kwa yule ustazi ukazungumze naye, japo atafanya kitu kwa mume wangu. Najua mume wangu alinikosea ustazi, lakini mimi nimuelewa. Nakuomba shemeji yangu.
Sawa, haina shida. Mimi nitaenda kumweleza na nitamwomba atakuja kutoa msaada.
Nashukuru shemeji yangu, nakushukuru mume wangu hali yake mbaya.
Basi sawa shemeji, mimi ngoja niwaache.
Sawa shemeji, asante.
Kwa hiyo kama ndio nilivyokuambia shehe wangu, wale jamaa wana hali mbaya kweli yani. Kwa hiyo wanahitaji msaada wako. Yule bwana Rashidi yule anashindwa hata kuja kuomba msaada kutokana na tendo la nyuma ushawahi kumfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo wanahofia. Kwa hiyo wameniagiza mimi uende ukawasaidie ili uwasamehe.
Shehe wangu, unajua mimi kiukweli sina ugomvi nao na seni nishawasamehe muda mrefu sana, na vile vile mimi ni mtoto wa kiume, sinaga ile kuweka kitu moyoni. Umesema wanaumwa sana eh?
Wanasumbuliwa sana, wapo nyumbani.
Wapo wapi hao? Wapo nyumbani. Basi twende.
Basi sawa.
Asante sana mke wangu. Mke wangu. Najuta sana mke wangu, nisamehe sana.
Nakuelewa mume wangu, kweli atapona.
Sijui kinachofanya. Jamani, mume wangu ametoroka nyumbani, hamjamuona jamani, mume wangu hajaja hapa.
Kaelekea wapi? Kaelekea wapi?
Sijui ataelekea wapi mume wangu jamani.
Haya yote mume wangu umeyataka. Kama ungemcha Mungu haya yote isingekukuta mume wangu. Sasa alokufa mja mume wangu, ukipona na kuomba mrudie Mwenyezi Mungu wako.
Mkamate, mkamate. Wewe, mkamate. Mkamate. Mkamate, mkamate. Akina bwana ndugu zangu, nadhani hiyo ni kama nani tuseme ni fundisho sisi vijana. Kiukweli sisi vijana hatumpendi Mungu wetu. Tunafanya mambo ya ajabu, tuna zinaa. Ujue kiukweli sio kitu kizuri. Mimi cha kuwashauri kuanzia sasa hivi jamani, naombeni tumpende Mungu wetu. Tuswali sawa tu, weni tu na vile vile tupende sana sana kuwasisitiza vijana wenzetu. Kwa sababu vijana sasa hivi kiukweli hawapendi dini bana. Yaani mambo ya dini hawapendi, wanapenda kwenda madisco, si wapo wanapenda kweli kipindi kama hichi cha Ramadhani. Sasa hivi ni chungu cha 25. Naombeni mfunge. Mpate thawabu. Jamani kuna moto kwenye mbinguni, kuna moto jamani. Yaani tuseme kuna vijana sasa hivi kuna moto akambia wewe uliuona. Kweli sio kitu kizuri. Au unasemaje she bwana Komolo?
Mimi pale kijiweni majini wanajaribu. Kwani vijana wengine wanakuwa wanakuwa katika mtihani na ajabu ajabu. Kulingana na mtu alivyo na Mungu. Ikifika siku ya ibada unaenda bondeni. Ikifika muda wa ibada hujajiandaa, unataka ujiandae mpaka siku gani?
Ndio hapo.
Kila siku watu wanapata maradhi, kila siku watu watokewa na majini, lakini kama wana imani kwa Mwenyezi Mungu majini utayaona wapi?
Hakuna. Ndio.
Lakini ukimwambia swala la mpira au kwenda kwenye sehemu ya starehe, basi wanakuwa wanafurahia sana. Tumeona vijana wengi wanapata matatizo kwenye kijiji kwa sababu wanamdharau Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Siku ya ibada kijana haonekani. Siku la Ramadhani vijana wanakuwa msikitini. Ramadhani ikiisha hawaonekani. Sasa itakuwa sasa hivi kwa vijana kama hawametulia, itakuwa badilike, wasilimu huyu Bwana Yakobo.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Najua sio wake zetu tu, lakini tumewakosea hata wanakijiji kwa ujumla. Na ustazi pia nilikukosea sana.
Ameshakusamehe.
Asante sana.
Nishakusamehe kabisa bwana.
Mimi naomba samahani kwa yote ambayo sisi tuliyafanya. Mke wangu, naomba unisamehe. Shemeji alikadhalika, naomba unisamehe. Na mnisamehe kwa ujumla jamani. Na naahidi kuanzia leo nitaanza kuswali, na si katika hizi swala tano sitoacha hata moja. Na katika chungu hichi cha 25 nitaanza kufunga na nitalipa.
Basi inshallah.
Kofia zipo nyumbani.
Kwa kweli mshe wangu, kwanza mimi naomba nimuombe msamaha mke wangu. Mke wangu, naomba unisamehe.
Nimekusamehe mume wangu.
Kwa najua nimekukosea mno mno mno.
Ni mambo ya kidunia ndio yalikuwa yakinichanganya mke wangu. Pia She Mtungi.
Mimi hakuna tatizo, haina haja, haina haja, haina haja. Mimi tayari, haina haja, hujanikosea mimi.
Mimi naomba unisamehe sana. Nimekukosea, nimekufanyia mambo mengi ya ajabu.
Ndio muda mrefu sana nishakusamehe.
Nashukuru.
Sasa ustazi wangu, basi hakuna tatizo.
Mimi bwana, mimi nashukuru sana. Sawa.
Haya na tatizo.
Wewe Bi Sheila. Njoo mke wangu.
Haya, nakuja.
Naona huu ndo wakati bwana. Sawa mke wangu. Mimi naenda msikitini.
Haya, vizuri. Nashukuru kabisa.
Lakini nimependeza eh?
Umependeza mume wangu, usipendeze kwa sababu gani?
Lakini nakusisitiza na wewe uswali.
Ni kweli mume wangu, ni wajibu wangu, ni lazima nitaswali.
Sasa unaona mwezi mtukufu unataka tufanye mema, tutende mema.
Kweli kabisa. Ya, ni kweli.
Sawa mke wangu.
Ndio mume wangu.
Haya baadaye mke wangu.
Haya mume wangu, baadaye. Haya.
Rashidi. Vipi mbona haraka hivyo?
Mimi sio bebi wako. Sawa? Sikiza nikwambie kitu dadangu. Sasa hivi inabidi tubadilike.
Rashidi, mimi leo hii mimi dadako.
Nishakwambia sasa hivi tutakiwa tubadilike. Tukucheki huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi sio yule Rashidi unaonifahamu. Sasa hivi Rashidi nimebadilika. Sawa? Tena basi nakusii na wewe ubadilike, ubadilike, ufanye mambo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu wetu.
Naomba acha masia.
Mnauzu. Sawa? Kwanza inabidi ujitunze sana. Ukicheki wewe ni mke wa mtu na uchafu unaofanya sio mzuri. Mimi na wewe msikitini.
Asalamu alaykum jamani.
Waalaikum salaam.
Ah, wapi tena?
Tunaelekea hapa bondeni.
Ah, jamani, lakini azana si imeazini jamani, kwa tusielekee msikitini.
Sawa, tunafika tu mara moja hapo.
Hii sasa haina cha mara moja ndugu zangu. Twendeni tukaswali tupate thawabu ndugu zangu.
Sawa, tumeelewa, lakini ngoja tufike kwanza mara moja. Nyie tangulieni.
Tusitafute sababu jamani, kwa sababu kwa sheria ya dini yetu ya Kiislamu kama azana imeazini, basi hata kama ulikuwa unafanya biashara, aidha una duka, unafunga, unaenda kwanza kufanya ibada, baadaye unarejea huko. Mungu ndio kila kitu jamani.
Sawa, lakini ngoja tukajiandae, alafu tutajumuika pamoja.
Tujiandae basi.
Sio kujiandaa, tuongozane basi.
Sasa neno la Mungu tena ukajiandae.
Basi sawa, tangulieni sisi.
Ah, twendeni wote tuongozane.
Twendeni bwana jamani. Twendeni bwana.
Basi jitahidini basi jamani.
Basi jitahidini ndugu zangu.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi jamani.
Sisi tunatangulia bwana.
Sawa sawa. Twende tuaishe wangu.
Lakini hawa jamaa kiukweli wamebadilika.
Kweli
Siku hizi wanavaa wanapendeza, lakini mara ya kwanza walikuwa
mimi nashangaa.